Ulinitumia kwenye namba ipi?
Namba yangu ni 700.
700.
Ndiyo.
Ulituma lini na lini?
Cha mara mwisho nilituma tarehe 1.
Tarehe 1. Ulinipigia au ulituma tu?
Nilikutumia ukanijibu kwa voice, ukaniambia nikujibu kama kipimo ndio hicho, nikakutumia na vile vya mara ya kwanza. Maana mara ya kwanza nilikuwa namtumia kidogo. Sijaelewa elewa.
Salamu bwana, hali yako? Heri, naam. Asante bwana, kila na kazi kidogo mkononi, ungenipa dakika 10 hivi ingekuwa vizuri. Nivumilie kidogo. Nisogezee simu nione. Umepima mara ngapi?
Mara tatu leo nimefunga
1, 2, 3, si ndio?
tatu kiko huku chini huko. Hichi ndo cha mara mwisho ambacho sikukielewa elewa.
Kwa nini ukielewa na ulipima wewe?
Elewa elewa. Ndio maana nikasema ngoja nije.
Afya yako ikoje?
Mimi najiona niko vizuri.
Unajiona?
Sasa hivi naona niko vizuri tofauti na mwanzo.
Mwanzo ulikuwaje?
Mwanzo mara nyingine nilikuwa ninapoa hivi miguu, najikuta sina joto. Yaani nilikuwa nikifika muda fulani napoa kabisa. Miguu yangu inakuwa baridi, mikono. Lakini sasa hivi ile hali kwa kwetu Mafinga kule ilikuwa hata ikifika asubuhi mimi siwezi hata mchana siwezi kutoa sweta. Muda wote ninakuwa nasikia baridi sana. Yaani lile baridi ambalo kama linanishika mwili.
Lakini kule si kuna baridi kule.
Kuna baridi lakini kuna baridi, kuna kipindi ambacho ni cha baridi, wenzangu yaani kuna cha joto ambacho wenzako unaona wanatoa masweta lakini umevaa. Kwamba yaani sijui nisemaje.
Yaani hiyo hali hata akija huku inamkuta baridi.
Yaani hadi huku saa nyingine nilikuwa nakimbia naoga maji ya moto.
Dar es Salaam kuna baridi?
Akija huku anaoga maji ya moto, yaani anaogopa kuoga maji ya baridi.
Nikioga ya baridi yani. Basi mimi naona mabadiliko sasa, hata mume wangu mwenyewe sasa hizi nimekuwa na joto, ilikuwa baridi, yaani nikigusana naye hivi.
Kwanza alivyokuja ile mwanzo na sasa hivi hata ukimwangalia uso wake umekuwa na nuru.
Nilikuwa hata sigusani, yaani nikigusana hivi nakwambia yaani una baridi. Sasa kwa sababu mwenzangu alikuwa yeye hana shida, mimi ndo nilikuwa na shida. Yeye hana tatizo.
Lakini alikuwa anakuheshimu vizuri.
Hajawahi kuninyanyasa toka 2010 nilipogundulika na tatizo, hajawahi kuninyanyasa kabisa, wala kuninenea kitu kibaya hata siku moja.
Mtu mzuri. Mtu mzuri, muheshimu sana Yesu. Watu wa namna hiyo ni wachache. Kwa changamoto zilikuwa zinakukabili ni ngapi? Tofauti na hizo unazungumza sana, ambao unazungumza mwili kuwa na baridi.
Yaani kwanza kuna kipindi fulani hata sijui hata huu upande huu ulikuwa kama unataka kupiga stroke hivi, upande huu mpaka jicho. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa hivi siwezi kuangalia kitu hata nikikaa hivi. Kwa hiyo nilipoanza kunywa zile dawa nikawa nasikia kuna siku moja niliamka tu upande huu ambao nilikuwa nasikia kama una shoti, ukaniuma sana hizo ulizokuwa umenipa.
Dawa gani?
Nikaanza kuhisi kama kuna kwa joto sana upande huu. Kwa hiyo ile hali sasa hivi ya kuwa kama nikiangalia hata huku nilikuwa nahisi sijui kupata stroke ile sina tena. Ndio hizo changamoto ambazo nilikuwa nazipata sana.
Kifua.
Na Kukohoa mara kwa mara, yaani unaweza kukuta wiki hili uko salama, baada ya hapo tena unakohoa, yaani kifua ambacho kinakuwa hakiishi.
Kikohoo akiishi.
Mm.
Sasa tumekusaidia kwa asilimia ngapi wewe mwenyewe kwa mtazamo wako? Ukikaa hivi unaona da, ukifanya tathmini ni asilimia ngapi tumezitatua? Asilimia ngapi bado hatujazitatua?
Sasa asilimia ngapi? Maana naona niko vizuri.
Unajiona uko vizuri.
Mm.
Ikitokea umekuwa na mstari mmoja, kitu gani utajifunza?
Nimejifunza kwamba uponyaji upo.
Halo? Nzuri, nipe muda kidogo na watu naongea. Nipe muda kidogo, kuna watu nazungumza nao. Utajifunza?
Uponyaji upo, sio kana kwamba watu tunaweza tukaishi hivyo milele.
Sio kama watu tunaweza kuishi hivyo milele. Uponyaji upo. Dawa umemaliza?
Dawa zimeniishia zile mbili, ila zile za kopo kama zile pale bado zipo. Imeisha ile ya saa 1 hiyo imeisha.
Hii imeisha lini?
Imeisha toka juzi.
Kwa hiyo ina maana hujatumia tokea juzi.
Ndiyo, imeisha toka juzi na ile ya saa 1 asubuhi. Mm.
Kwa maana hiyo dozi hujamaliza.
Sijamaliza dozi.
Kwa unarudi Mafinga lini?
Kurudi leo.
Leo.
Mm.
Leo kuna gari za usiku, sio? Unafika kule asubuhi.
Hata jana nimekuja na kuna kulala. Nimeingia hapa saa 11 asubuhi.
Kwa ukiondoka leo usiku unafika kule asubuhi.
Kama nitapata gari saa hizi ina maana nafika kule asubuhi.
Ayaya.